Mabibi na mabwana, familia ya mzee Reginald Mengi, marafiki, ndugu zetu kutoka IPP, ITV, Radio 1 na wote ambao wameguswa na msiba wa mzee wetu Mzee Mengi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, uongozi wake wa taifa chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katibu wetu mkuu ndugu Bashiru Ali Kakurwa, napenda kwa niaba yao kuleta salamu za pole kwa familia ya mzee Mengi, kwa ndugu, kwa jamaa na marafiki, na kama nilivyotangulia kusema, na wote ambao tumeguswa na msiba huu. Chama cha Mapinduzi tunayo bahati moja, watu mashuhuri kwenye nchi yetu ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye nchi yetu. Inaweza kuwa bahati, wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa mzee Mengi alikuwa mwana CCM, kada wetu na rafiki wa karibu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kwetu sisi tumepata pigo kubwa. Ukiacha ukada wa mzee Mengi na wanachama wake kwa CCM, mzee Mengi anafahamika na ataendelea kufahamika kama Mtanzania ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, moja kwenye kubadilisha fikra zetu, kukataa kukata tamaa na kuendelea kusimama imara na kuwa na msukumo wa kufanikiwa. Mzee Mengi tunamkumbuka sana na tutaendelea kufanya hivyo kama Mtanzania ambaye mzawa na mwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda na biashara katika nchi yetu. Amekuwa na mguso kwenye maisha ya watu wengi wa hali zote, wa rika zote. Nafahamu ni wakati mgumu na hakuna maneno mazuri sana ya kueleza namna ambavyo mzee Mengi aligusa maisha yetu. Uongozi wa CCM na wanachama tunapenda kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na wito wetu kwa umma, tuendelee kuyaishi yale yote mema ambayo mzee Mengi aliyaishi na alipanga kuendelea kuyaishi, kuwa mtu bora na madhubuti na mfano mwema kwa watu na jamii hapa Tanzania. Chama cha Mapinduzi tuko na ninyi, tutakuwepo hapa, lakini pia ndugu Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yeye mwenyewe atashiriki kule Machame, na hii inaonyesha namna gani jambo hili liko karibu na sisi. Nitoe tena pole, poleni sana na asanteni sana.
Asante sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Humphrey Polepole. Waandishi wa habari wana labda wanapendekezo kwamba kama viongozi wengine wanaweza kuzungumza, na imani tutapanga, kwa sababu